Si ni simu ya mume wako hii?
Ndiyo, kaisahau na lazima atarudi.
Sasa hapo inakuwaje? Ulinielekeza kwamba hayupo, ameondoka, nataka kama siku 2 hivi.
Ndio nilikwambia, sasa nimekwambia kasahau simu, mimi nifanye nini sasa?
Du, hivyo unanitakia mema kweli? Sasa tunafanya nini wewe?
Nani?
Mumeo hapa Abduli.
Karibu sana.
Asante kiongozi.
Na sura sio ngeni.
Ya, ni kweli. Unakumbuka kuna siku nimekuta hapo geti umesimama. Ulikuwa unamsubiri bodaboda. Sasa mimi ndio huyo kijana aliyekuomba kazi. Na uliniambia kuwa nafasi imejaa kiwandani kwako na nyumbani hamna nafasi ya kazi. Ila nikwambia kuwa sitochoka kusumbua, maana dhumuni langu la dhati ni kupata kazi. Nimekuja tena kwako bosi.
Kijana, sema kama nilivyokuambia, yani masuala ya kazi imekuwa ni magumu sana. Kwa sababu ukiangalia hata kule kiwandani kwangu kushaba wanafanya kazi ni wengi. Sasa hapo labda mimi nikwambie kitu kimoja. Naona ungeniachia namba yako.
Kwa bahati mbaya sijawahi kumiliki simu. Na ndio maana unaona kila siku mimi simu yangu miguu yangu.
Basi sawa, tufanye kitu kimoja. Mimi nipe hizi siku 2. Afu utajua namna gani ya kusaidia.
Kwa una maana kwamba nirudi hapa baada ya siku 2?
Naamini mambo yatakaa vizuri kabisa.
Asante sana Mungu wangu. Sawa bosi, nitarudi.
Ila samahani, maana naamini ni awamu ya pili kuongea mimi na wewe.
Ndio.
Nilipenda labda nikuulize kitu kimoja. Unaitwa nani?
Naitwa Justini.
Justini.
Ndio.
Basi sawa.
Haya nashukuru. Nadhani naweza kwenda.
Ah, shemeji yangu we. Nakuona kiguna njia saizi. Mwemele mwemele.
Naenda hapo mbele. Vipi mzima?
Safi tu, hofu kwako.
Ah, mi mzima. Lakini bebe wangu mimi nimekumisi, inabidi leo tuondoke.
Kiukweli penzi, natamani kweli hata sasa hivi tungegeuza tukaondoka, lakini kwa jinsi ninavyojisikia mwili wangu umechoka sana leo.
Umechoka au shoga yangu ndo kakufanyia mambo?
Wapi? Ana nini kidudu mtu yule? Maajabu hamna tangu nimetoka safari. Zile raha nilizozipata kutoka kwako ndio sijapata nyingine tena. Kwa hiyo kama ingewezekana au kama ningekuwa na uwezo ningeendelea leo, mwili wangu uko sawa. Mimi naomba tufanye kesho.
Kweli?
Haki ya Mungu kwa ajili yako. Yaani kesho namdanganya yule bwege ya kwamba mimi naenda huko kwa washikaji. Ili mradi tu nije kuenjoy na wewe. Nataka kesho siku nzima. Sio masaa kujibanabana, siku nzima, asubuhi mpaka jioni.
Aya bwana, baadaye.
Haina shida.
Aya. Nakupenda.
Ah, nakupenda pia mami.
Baadaye.
Haya.
Ndio nini sasa ndugu yangu tunashtuana hivyo, mwisho wa siku tudondoshane kwa pressure?
Kwa nini unamwangalia sana Chioma? Yule si Chioma yule.
Hata sisi nilikuwa nazungumza naye hapa. Kwa hiyo kumsindikiza kwa macho kuna ubaya?
Ndio muangalie kabisa, jicho nguu imeganda kama gundi. Alafu sikia nikwambie, wewe usiniletee michezo. Usiniletee michezo kabisa, unanijua. Sasa kama ulivyorudi tumelala mzungu wa nne, yani nakwambiaje sasa hivi tutalala mizungu hata sita. Maana kuona uko chini uko pana kunyevua nyevua. Mshenzi we.
Sawa, nimekuelewa. Ila nilikuacha nyumbani huku unatoka wapi?
Mimi nimetoka huko kwa shoga yangu.
Shoga gani ambayo mimi hujaniambia na sikuwa taarifa kama kuna kutoka kwako? Au na wewe ndo na miguu nawe na kunyevua nyevua naye kudhurura kama umekula miguu ya kuku?
Nisamee mume wangu, siku nyingine nitatoa taarifa.
Hilo ndo uliacha sasa. Haya, twende nyumbani.
Karibu mke wangu.
Asante.
Naona umebadili kijola.
Ah, ndio hivyo. Binti leo sijui alikuwa na shida gani jamani.
Msamehe, bahati mbaya tu.
Wakati nipo sebleni pale natoka, nikahisi kama kuna mtu ulikuwa unaongea naye.
Ah, ni kweli kuna kijana alikuwa ameingia hapa ndani. Kwa maelezo yake ana shida ya kazi. Na sio mara moja ananifuata, yani mara ya pili. Na nishamwambia kwa sasa ni kazi ngumu.
Oh. Anaitwa nani huyo kijana?
Anaitwa Justini.
Justini.
Eh.
Wewe umemwonaje kwani?
Ah, yuko kawaida. Kwa sababu nimempa ukweli kuwa kazi ni ngumu, kwa sababu ukiangalia hata kwa kiwandani wafanya kazi ni wengi. Kama hapa nyumbani tuna yule dada. Kwa sijajua niweze nimpe kazi gani. Ila mimi nimemwambia tu nipe siku mbili. Ndio nikaangalia jinsi gani kwanza nikakusaidia.
Sawa mume wangu, mimi naona kuna haja ya kumsaidia. Kwa sababu hata hapa nyumbani ninavyoona mazingira hapa dada peke yake anachoka. Msaidie hata hapa nyumbani. Au unaonaje hilo mume wangu?
Basi sawa, hamna shida. Mimi nitalifanyia kazi.
Sawa basi, acha mimi niende ndani nikamsaidia dada kufanya mambo. Mume wangu leo ule chakula changu mwenyewe mkeo.
Haya, haina shida.
Blaza Msuma, nimekuita hapa ili tuweze kuongea. Nadhani unakumbuka ile swala langu la kuhusu aliyekuwa mpenzi wangu wa zamani, na nadhani kueleza kwa nimefanikiwa kufika hadi pale kwake, nimeonana na mume wake, nimeomba nafasi ya kazi. Juzi nimefanikiwa kurudi tena na kujaribu kuongea naye. Kwa ninavyoona kazi nitapata pale. Kwa ni swala kuvuta muda na kusikilizia itakuwaje na kuzidi kumwomba Mungu.
Okay, sasa unavyoona baada ya siku mbili atakupa kazi nyumbani kwake ama kiwandani?
Kwa hilo mpaka sasa sijaelewa. Sijui nitapata kazi pale kiwandani kwenu au pale pale nyumbani kwake.
Okay, unajua sisi lengo letu, si ndio, litimie. Lazima uwe karibu na yule mwanamke. Umeelewa vizuri eh? Lazima uwe karibu na yule mwanamke. Kwa hiyo kazi ikipatikana nyumbani kwake ni sawa, ikipatikana kiwandani pia ni sawa. Na vipi kuhusu ile swala la jina, ulitumia jina lako lile lile au ulibadilisha?
Kuhusu mbinu ya kubadilisha jina nimetumia jina la Justini. Isitoshe, kwa kitu hapo nimeshindwa kuelewa. Je, nikipata nafasi pale kiwandani itakuwa rahisi mimi kukutana na mpenzi wangu wa zamani?
Unajua lengo kuu lilikuwa wewe uwe karibu na yule mwanaume na si vinginevyo. Kwa hiyo ikiwa amekuwa kiwandani sawa, ikiwa amekuweka nyumbani pia ni sawa, ila Tunatakiwa tuangalie. Ikiwa kiwandani nitakupa plani moja hivi, na ikiwa nyumbani nitakupa plani nyingine pia, ila nyumbani itakuwa the best zaidi, lakini hata kiwandani kuna wazo pia nitakupa. Acha usikilizie siku mbili kwamba yeye mwanaume atatoa jibu gani, kwa sababu na imani kwa kuwa umebadilisha jina, yeye atamshirikisha mke wake. Ungetumia jina lako lile la Onyango, ilingetoka kasi kidogo kwa yule mwanamke, si ndio? Basi mimi nafikiri relax tu, tusikizie matokeo, ila mpango nauona unaenda vizuri tu.
Ila mi binafsi nahisi pale nyumbani ndio ingekuwa vizuri, maana itasaidia mimi kuwa karibu na mpenzi wangu wa zamani Samira.
Karibu sana mwanangu.
Asante sana mama.
Siku ile tulizungumza kuhusu habari ya wewe kutafuta kazi. Baada ya pale nikaja nikajadili na mwanangu, akaniambia nina uhitaji na mimi pia wa kuwa na msaidizi hapa nyumbani, kwa sababu hapa ndio nyumbani kwangu ninapoishi mimi. Nyumba yote hii naishi peke yangu, na watoto lakini mmoja ameshaolewa. Kwa hiyo tulipofikia mwafaka huo, nikaona bora nikupigie simu ili nikupe hiyo taarifa.
Kweli mama?
Kabisa.
Asante Mungu. Asante sana mama yangu.
Usijali mwanangu, kazi hapa wewe umepata. Ila tu nilitaka kujua mazingira yako, unaishi na nani, na je, unaweza ukaniunganisha naye ili tuweze kuwa tunawasiliana mimi na yeye. Na pia nataka kujua kama anajua kama wewe ulikuja kutafuta kazi.
Ndiyo mama, anajua kama mimi nilikuwa natafuta kazi. Hata hivyo mimi naishi tu na kakaangu. Kwa sababu babangu alishafariki muda mrefu, kwa hiyo tunaishi tu sisi wenyewe. Na bila kuchelewa mama, nitamleta, utamfahamu, mtafahamiana.
Basi sawa mwanangu, hapa kazi umepata. Kazi kubwa ya hapa ni usafi, kufua na kupika. Wala hamna kazi nyingi sana. Kwa tutakuwa tunaishi hapa wawili tu, mimi na wewe, labda mpaka ije tokee wageni wamekuja dharura na kuondoka. Kwa hiyo sasa vipi, unaanza kazi leo au?
Yaani mama, mimi nashukuru sana, unajua kwa sababu nimehangaika sana kutafuta kazi. Kwa hiyo yani naona kama wewe ni baraka kwangu. Asante sana mama. Na kuhusu kwanza leo itakuwa ngumu kidogo kwa sababu si unajua nimekuja tu ili kusikiliza wito wako. Hivyo basi ningeomba kwa kesho nikachukua angalau nguo zangu mbili tatu nije nikae hapa.
Basi sawa mwanangu, karibu sana.
Asante sana mama yangu.
Oya Abduli, mama nimekuita hapa bana. Kumbuka siku katikati hapo njiani hapo nilikuta kwambia, ah, mama mbona unakula mgawani sana, unakula mgawani sana. Ila mwanangu tuachane na hayo. Mimi sasa hivi nimeona nahitaji kuoa sasa hivi. Maana nimekaa mpweke sana yani. Natoka usiku, narudi usiku, yani sieleweki eleweki tu. Unaona? Ndio maana nimekuita hapa pembeni uje tusaidiane kidogo. Kueleza haya.
Unataka kuoa ama unataka kuweka mwanamke ndani mmalize kilo za unga? Nataka nijue hapo, kwa maana nyie vijana mna mambo mengi sana.
Mwanamke mwenyewe bado, ila kuna mtaa fulani hivi nilipita pita maeneo nikamwona mwanamke mmoja, nilikuwa nahitaji nikutume kama mshenga. Mwanamke mwenyewe anaitwa Chioma, mtaa wakati kule bila.
Chioma?
Ndio. Mbona kaka kama umeshtuka?
Amna mwanangu, sinajua tena. Basi sawa, mi niko tayari kufanya kile unachokihitaji, na hakikishe tu nisikudisappoint kwa namna yoyote ile, sababu najua ni vijana wachache ambao Wanaweza kuthubutu kufanya hili jambo. Wengi wanapenda tu kuharibu haribu tu mabinti wa watu, alafu mwisho wa siku hawana malengo nao. Kwa hiyo juu ya swala hilo usijali.
Poa basi sawa. Acha mimi nielekee mishemishe zangu basi. Nadhani tutakutana mida mida.
Haina shida, tutawasiliana kwa muda mwingine. Na mimi hapa ngoja niendelee na ratiba nyingine hapa, nimalize malizie huku nikitafakari naanzia wapi swala lako.
Poa basi sawa. Acha mimi nielekee mishemishe zangu basi.
Tunaendana, hamuoni hata mkitutazama, tunapendana, ninayekufa kuzikana, ananipa tende nampa asali, asali. Mwenye nyimbo mwenyewe akisikia sijui kama atapenda nilichokiimba. Sijala. Kama mafunyo haya. Madam uko wapi?
Yupo kaa chumbani.
Uogopi?
Koniamini.
Mume wangu, unafanya nini huku jikoni?
Mke wangu, nilikuwa natafuta tu sukari.
Unatafuta sukari? Yaani siku hizi wewe ukitaka kitu unafuata mwenyewe jikoni. Na huyu dada afanya kazi gani?
Ah, mke wangu, unaona na kazi nyingine.
Kwani si ndo kazi iliyomleta hapa? Eh? Unamlipa hela ili iweje? Na kwa nini umemleta mtu hapa? Maanake wewe upumzike. Ni kweli hiyo sukari au kuna lingine?
Hapana mke wangu, mbona umefika mbali sana. Endelea na kazi.
Na wewe?
Abduli, mme wangu,
Eh.
mbona unaonekana mtu mwenye mawazo sana? Shida nini?
Mawazo tu mke wangu. Maana Young T kuna jambo amenieleza, sikutegemea, akafanya kama kunishtukiza. Na unajua kwa vijana wakikwambia masuala kama haya, na ukiangalia bado ni kijana mdogo, bado mnanipa walakini sana.
Jambo gani?
Young T kanifuata leo na kuniomba mimi niwe mshenga, maana amenitangazia kwamba anahitaji kuoa kwa sasa.
Sasa kama Young T anataka kuoa, wewe linakutiaje mawazo? Anataka kumuoa nani?
Anemuoa ni rafiki yako Chioma, ndio lengo lake kuu ambayo anataka kumuoa.
Chioma?
Anataka kumuoa Chioma na ameniambia kwamba nipeleke barua ya posa ili niweze kulikamilisha hili jambo kwa haraka sana.
Kwa hiyo ndo safari.
Ah, hii ndo safari kaka, yani kama unavyoniona hapa.
Sawa. Mimi bwana sina mengi ya kuzungumza, ila niseme nafurahi sana kwa kupata kazi. Kazi ni kazi, usidharau kazi aina yoyote ile. Kikubwa tu cha kukusisitiza ni kuwa makini kazini na kujiwekea malengo. Iko kwa kidogo ambacho utakuwa unakipata, sawa, unakiweka akiba ili mwisho wa siku unajua kwamba hii akiba niliyoweka mimi itanisaidia kitu fulani, kwa sababu kama unakumbuka vizuri, huko nyuma ulifelishwa. Nafikiri sasa hivi ungekuwa uko mbali sana. Kwa hiyo hii fursa utakuwa uitumie vizuri.
Hamna shida kaka, na nakuelewa sana. Hata hivyo, yani nafanya kazi na uchungu sana wa pesa. Wewe mwenyewe unajua yani, na uchungu sana na pesa. Kwa hiyo nakuahidi nitafanya kazi kwa bidii na hakuna chochote ambacho kitaenda wrong. Kwa hiyo mi naomba nikuache, nitakuwa nakuja mara moja moja kuja kukusalimia kwa sababu sio mbali sana. Nikipata muda kidogo nakuja na kuchungulia hapa kama nitakukuta, lakini maana na wewe
Mara nyingi mimi usiponikuta hapa basi nitakuwa nipo maskani na Onyango ama nipo kiwandani tu kule. Sina nitaenda wapi? Sawa, mimi sina mengi ila nadhani nikipata muda nitakuwa nije kwa webi mkubwa nikafahamu.
Ni kweli kwa sababu hata yeye mwenyewe ametamani sana hicho kitu, ametamani kuonana na wewe. Kwa hiyo wewe ukitaka kuja utanipigia tu simu, mimi nitakuelekeza.
Sasa tutawasiliana. Haya.
Justin, karibu sana nyumbani.
Asante.
Maana umefika zile siku mbili zote umeishia nje, hujaingia ndani. Kwa hapa ndo nyumbani, jisikie huru kabisa.
Ni kweli bosi, kila kiukweli umejitahidi pazuri jue.
Mume wangu.
Mke wangu, huyu anaitwa Justin na ndio yule kijana ambaye nilikwambia ana shida ya kazi. Yeah. Kwa nishaamua kumpa nafasi, tutakuwa naye pale kiwandani. Justin, huyu ni shemeji yako.
Nashukuru kumfahamu.
Nashukuru pia, karibu.
Asante.
Sasa naona tusipoteze muda sana, wacha mimi nikajiandae alafu tuelekee kiwandani.
Sawa.
Hivyo Onyango, unataka nini kwenye maisha yangu? Nakuuliza. Hivi yote hayo unayoyafanya, unachokitafuta ni kitu gani kwangu?
Samira, huu ndo mwanzo. Nakumbuka nikwambia mimi naeta kula sahani moja.
Onyango, nakuonya, kaa mbali na mume wangu. Tena ukaa naye mbali kabisa, sitaki nikuone tena. La sivyo.
Hilo kama haitakuja kuwezekana.
Young T, Kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Umekosa nini mimi kwangu? Kitu gani unachokitaka kutoka kwangu wewe mwanaume ukakosa? Kwa nini lakini mbona unanifanyia hivyo? Kichwa kufanya mpaka wewe ufikie hatua unataka kuoa kitu gani?
Kwanza habari hizo nani kakupa? Alafu isitoshe, umejuaje kwamba mimi nahitaji kuoa?
Unaniuliza nani kaniambia? Hivi umejisaulisha kwamba ulompa ushenga ni mume wangu, si ndio? Au unaogopa?
Ah, kumbe. Ila mbona haina tatizo? Manake muda mwingi mimi nakuaga mpweke, kwa hiyo nimechukua fursa hiyo kuoa. Mbona mimi sioni tatizo? Alafu isitoshe, we ni mke wa mtu, kuna vitu ambavyo usivipati, ndio maana nikachukua fursa hiyo kumuoa Chioma. Maana muda mwingi nakuwa mpweke kwangu. Ila mbona tu bado nakupenda, mapenzi yetu tuyafanye vile vile kama kawaida. Kipindi nikikuita unakuja haraka. Basi naomba yasiishie hapo.
Sawa, kama umeamua hivi.
Maana moyo wangu sasa hivi ulikuwa umezungukwa na seng'enge kila pande. Ulikuwa unahitaji mtu mwenye umakini na ushujaa wa kuokoa. Najua bado upo tayari kubeba dhamana hizo. Basi nakupenda sana.
Sawa, nakupenda pia.
Okay, have a good day.
Samira mwanangu, changamoto ni nini?
Mama, hivi matatizo kwangu yataisha kweli? Mama, sielewi. Yaani likitoka hili linakuja hili, likiisha hili linaanza hili. Mama, kwangu mimi kuna mzigo mzito. Sina raha mama na ile nyumba. Amani sina kabisa, ni kabisa sielewi. Huwezi amini. Onyango sasa na ukaribu na mume wangu. Kujipendekeza kote mama, ila zake zote amekuja kuomba kazi. Na mume wangu amemkubalia, anampeleka kiwandani kwao.
Una haki ya kuchanganyikiwa mwanangu, lakini kwa hilo nataka nikutoe hofu. Achana nalo, niachie mimi, nitajua nini cha kufanya.
Mama, nakuachiaje? Na hapa ninavyokuambia Onyango amejibadilisha jina anajiita Justine.
Ndio maana nikasema katika hilo nikutoe hofu. Wewe niachie mimi. Usipende kujipa mawazo, utapata pressure za bure. Sawa mamangu. Karibu mwanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Za nyumbani?
Za nyumbani tunamshukuru Mungu mamangu, sijui nyinyi hapa.
Nzuri mwanangu, karibu kae.
Asante mama.
Na umekuja wakati mwafaka. Samira, huyu ndio yule binti ambaye nilikuambia kwamba alikuja nikazungumza naye, alikuwa na shida ya kazi za ndani, ukanishauri kwamba anaweza kuwa naye kwa sababu kunisaidia hapa nyumbani. Ndio huyo hapo, nilimpigia simu tukazungumza, tumekubaliana na naona yuko na mabegi yake, kwa hiyo yuko rasmi kwa kuanza kazi. Anaitwa Madina.
Oh, nashukuru kufahamu.
Asante dadangu.
Mimi ndo Samira kama mama alivyotambulisha. Karibu ujisikie huru.
Madina, huyu ni mmoja wa watoto wangu, anaitwa Samira, ndio yule ambaye nikwambia ameolewa.
Nafurahi sana kukufahamu dada Samira.
Usijali.
Karibu sana mwanangu, ujisikie huko nyumbani.
Sawa mama, mimi nimeshakaribia. Nashukuru kwa kunipokea mamangu.
Kobi wangu, kuna jambo linanitatiza.
Jambo gani tena mpenzi wangu?
Ni jambo ambalo nimepewa majukumu mimi kwa asilimia kubwa, na majukumu yenyewe mimi nimepewa jukumu la ushenga, maana jamaa yangu ya mtii amenifuata na kuniomba niwe mshenga kwenye harusi ambayo natarajia kuiandaa, na nikamuuliza kwamba anahitaji kumuoa mwanamke wa design gani. Cha kustaajabisha, alisema anataka kuoa wewe.
Mimi?
Kiuhalisia ni gumu kuamini au ni gumu kulipokea, lakini kwa kuwa wewe hujaolewa, ningesema nimkatalie, angehisi kuna walakini. Lazima na mimi angenitafakari mara mbili mbili kwamba kuna nini. Hivyo basi mimi niliamua kumkubalia na nimeamua ndio kuzungumza naye ili mradi niweze kulikubali, kwa maana mapenzi yetu still bado yatabaki kuwa vile vile, mapenzi yetu ya siri, mapenzi yetu ya wizi, tutaendelea kuenjoy maisha yetu, ila yeye tunampiga kanyanga tu.
Sawa, nimekubali.
Nashukuru kwa kukubali mbele.
Ah, sawa.
Angalia. Tayari la tatu, goli la tatu. Mama, leo ameisha. Ah, leo topolo kuisha.
Mamangu anapenda mpira mwanao hata sielewi hapa.
Wewe tena? Ah, mimi niache bwana niangalie mpira. Una la nne. Karibu babangu.
Mama, habari za saa hizi?
Salama, tumeshindaje?
Safi mamangu, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema kabisa.
Karibu.
Mke wangu, mbona unashindwa kuniambia uko kwa mama?
Samahani mume wangu, mama alinipigia simu ya dharura hivyo nikasahau kabisa kutafuta.
Sawa. Niliomba kunisaidia maji ya kunywa maana nina kiu.
Sawa babangu, hata usijali. Dada. Dada. Abe. Mletee mgeni maji.
Sawa.
Mama, kuna binti wa kazi humu ndani?
Ndiyo baba, yupo.
Safi. Hongera sana mamangu.
Kulikoni?
Hamna mama. Karibu maji.
Asante.
Mume wangu, nimeshindwa kukuelewa. Baada ya kumwona yule dada umeshtuka. Kwani unafahamiana naye?
Hamna mke wangu, ondoa shaka. Hata simjui. Mama, ngoja tukuache kidogo.
Ah, sawa babangu. Safari njema.
Mama, acha mimi niondoke.
Haya mwanangu, kila la heri. Niangalie zangu mpira mimi.
Beni mshikaji wangu, uweze amini mshikaji wangu, yaani baada ya kupotea na Madina muda mrefu sana, yaani sasa hivi pana kama mwaka, nimeshangaa kumkuta kwa mamangu, afu ni mfanyakazi wa ndani.
Fresh mwanangu, nishakuelewa.
Mume wangu vipi? Mbona kama upo sawa?
Hapana, niko sawa mke wangu.
Mimi nakujua vizuri tu mume wangu, ukiwa sawa nakujua na ukiwa kwenye mawazo mimi nakujua. Niambie, nini kinakutesa?
Hapana, niamini mimi niko sawa.
Basi kama uko sawa, lakini mimi kuna kitu nataka tuzungumze.
Gani?
Samahani, lakini kama nitakuwa ninakukwaza au labda ninakukosea mume wangu.
Nakusikiliza.
Tulipokuwa pale nyumbani, yani sijakuelewa kabisa. Alipokuja yule dada wa kazi, ulionyesha mshtuko ama mshangao. Ni nini kilitokea kwako?
Mke wangu, ondoa shaka kabisa. Yaani yule binti nilikuwa namfananisha tu, kumbe sio ni yeye. Usio na wasiwasi.
Utakuja kuniua na huu wivu wangu sasa, ungeniona nilishachanganyikiwa.
Basi ondoa shaka.
Oh, kama nini?
Vipi? Tunakula nini?
Ndio nilikuja kukuuliza hapa, nini kingine unataka nifanye ama nikupikie nini?
Basi angalia wale samaki sasa, sijui utakuwa washaharibika sijui.
Na huyo dada ukimwacha hapa nyumbani, ana lolote analolifanya basi tunamlipa hela ya bure. Ngoja niende nikaangalia.
Chioma kipenzi wangu, natumai upo mzima. Isitoshe, nadhani umepokea ujumbe wangu.
Swala lako nimelikubali na lishalipata nikaafiki, lakini sitaki kuchezeana. Naomba ufanye kweli. Maisha sasa hivi sio kuchezeana. Kama unataka kunioa, naomba upeleke barua sehemu sahihi, sio nichezee tu.
Come on, look a beautiful woman like you. Au kama sitakuja nikuchezea mwanamke kama wewe. Naogopa kukukosa. Wewe ni mwanamke ambaye nilikutafuta tokea kitambo. Isitoshe, wewe ni mbegu, ni mti ambao nimeupanda mimi mwenyewe. Kwa hiyo nategemea huo mti nipumzike nao na matunda yake pia ni yale vile vile. Kitakachoniogopesha tu, taogopa wasiasiliwa na wapita njia na watu wengine vile vile.
Usijali, mimi nitakuwa wako endapo nikiwa na wewe ndani. Alafu isitoshe, naomba ufanye haraka haraka ili uwe mume wangu.
Hilo ondoa shaka, nadhani nitatimiza yote. Nipo tayari kukuweka ndani na kudumu kama mwanamke wangu wa ndoa. Please ni promise kwamba utatimiza haki zangu zote na kukuwa mlinzi kwenye nyumba yangu, na pia nahitaji pia unizalie mtoto, isitoshe mtoto wa kike mzuri kama wewe.
Sawa, maana ni maneno tu, hata kwenye kanga yapo. Na kuomba uwe mkweli, usiwe muongo. Mimi sitaki mwanaume muongo katika maisha yangu. Mimi ni wako na kuhusu mtoto usijali.
Saa haina wasi. Pili, naomba basi uniruhusu nije nyumbani kwako at least au kuje kwangu kwa muda. Nimekaa mpweke, nimekumisi.
Usijali, mimi ni wako masaa 24.
Sasha, I love you so much.
I love you too.
Take care, baby.
Okay.
Okay, goodbye.
Madina,
Mama.
Mbona upo katika hali hiyo?
Hamna mama, nimejaribu tu kutulia, nilikuwa nafikiria tu baadhi ya mambo yangu, lakini niko sawa kabisa.
Hivi wewe na mkwe wangu mlishawahi kufahamiana kabla? Maana naona alipokuja hapa wewe ulimshangaa na yeye alikushangaa. Mlionyesha mshtuko fulani hivi ambao mimi sikuuelewa kabisa.
Hapana mamangu, sifahamiani naye hata hivyo, ndo mara ya kwanza nimeanza kumuona, simfahamu kabisa.
Basi sawa, chukua hela hii hapa uende sokoni uangalie vitu ambavyo hamna humu ndani, uende ukanunue.
Sawa mama, hamna shida.
Ujitahidi kuwahi kurudi.
Sawa, nitarudi kwa wakati.
Baby, mara ghafla hujaniambia, hujanipigia simu, vipi?
Nilitaka nifanye surprise kwa sababu najua kwamba unakaribia kuwa mke wa rafiki yangu, na ukizingatia honeymoon sitokupata kabisa, na mimi nitakuwa nakumiss. Kwa hiyo nimeamua nije leo nilale hapa, na nimemdanganya shoga yako kwamba leo naenda kazini na sitorudi hadi kesho. Kwa hiyo nataka siku nzima nimalizie kwako.
Kweli mwenyewe nilikuwa nafikiria nikiingia kwenye ndoa nitakupataje. Bora nifurahi hata.
Haina noma, basi mimi ni wako leo mpaka kesho.
Karibu hapa ni kwako muda wote, saa yoyote. Kwa maana nikienda kwa yule sijui kama nitakupata tena.
Kunipata utanipata, lakini ndo kama kawaida, kiwiziwizi.
Aya, unajisikia kula nini mpenzi wangu?
Bado njaa haijaanza kuluma, ila ningepata wasaa kupumzika kidogo.
Basi sawa.
Sawa.
Pumzika.
Sawa.
Karibu sana mpenzi wangu, unajua nilikumisi. Yaani nilikuwa natamani yani ule kubwa jinga aondoke kwa kaya hata miaka mingapi. Imradi tu enjoy.
Hata mimi pia nimekumisi vile vile. Tena nafurahia sana. Hey. Alafu isitoshe isiwe mchezo kama ule siku kidogo tufumanie.
Asa una wasiwasi na yule? Yaani yule arudi, kaondoka hapa ninavyokuambia. Kurudi kwake kesho mchana au la kesho jioni. Kwa hiyo wewe mpenzi wangu usijali. Yaani kula kula na ukule tena, yaani mpaka ushibe.
Kwa hiyo kweli leo ni enjoy leo.
Ndio.
Ah, sawa.
Vipi tena?
Nahisi njaa kali.
Vipi? Unatafuta nini?
Simu.
Kwa Hujaja naye yani?
Simu nimeisahau nyumbani.
Ah. Seta pale.
Hapa inanibidi nirudi, sina ujanja. Kachukue simu ili niweze kuwa huru.
Haya sawa. Si unarudi lakini?
Eh.
Basi sawa, usichelewe.
Sawa.
Dai.
Si ni simu ya mume wako hii?
Ndiyo, kaisahau na lazima atarudi.
Sasa hapo inakuwaje? Uli imeelekeza kwamba hayupo, ameondoka, nataka kama siku 2 hivi.
Ndio nilikwambia, sasa nimekwambia kasahau simu, mimi nifanye nini sasa?
Du. Hivi unanitakia mema kweli? Sasa tunafanya nini wewe?
Nani?
Mumeo hapa Abduli. Nimesahau simu yangu.
Nakuja mume wangu.
Sasa tunafanyaje sasa?
Hii hapa mume wangu simu yako ulisahau.
Lakini mbona kama vile unajishtukia kuna kitu?
Amna mume wangu. Mume wangu wewe nafanya fanya usafi. Mume wangu.
Uhakika?
Ndio mume wangu jamani uniamini. Safari njema mume wangu. Bye baba.
Bye sawa.
Bye Buju. Buju wangu bye. Ndapi sasa?
Wewe tulia wewe. Umeniletea shida gani hizi ambazo unazoniletea wewe? Unabidi sasa mimi niondoke. Wewe niache.
Tulia.
Achana na mimi. Wewe unahatarisha mume wako akijua niko hapa itakuwaje? Na isitoshe ni rafiki yangu mimi. Wewe mbona hizi picha pigo gani hizi unazoniletea mimi sasa hivi nafanya nini sasa?
Sasa ngojea akashaondoka.
Wewe nigaie sura yangu mimi niondoke hapo mimi.
Ah. Tulia basi, hebu tulia kwanza.
Tulia, niache. Achana mimi wewe.
Tulia.
Unanitakia mema kweli eti?
Tulia basi.
Ama tanga haya. Wewe unachukulia rahisi.
Tulia basi na wewe anti bwana.
Nitulie kivipi? Uniambie nini sasa?
Ah. Si utulie lakini kwani stari mtu kashaondoka. Kumbe na hela uoga. Ila yule mume wangu mwenzao ana tabia mbaya. Kuna siku moja alinifumania. Bwana yule mtu alitembea.
Da, sasa kijiji kishakula pilau. Uwi. Da, sasa wewe unyama.
Hebu tulia basi na wewe, mtu sikashaondoka, kwani atakufanyia nini?
Kwa hiyo mimi sasa hapo nataka uniambie mimi ni vichwa nishakuwa Amina. Kwa hiyo nataka nifanye mimi Amina.
Bwana kashaondoka, hawezi kufanya hivyo. Ila mume wangu ndo tabia yake.
Ah, mwanangu hata yule mshikano sitaki stori zake tena.
Mke wangu,
Niambie mume wangu.
unajua kichwa changu kinaniuma sana.
Vipi tena?
Pale kiwandani mzigo hamna. Afu na oda kubwa sana natakiwa ende Tunduru. Na huyo ni mteja wangu wa muda mrefu sana.
Tu. Sasa unafanyaje mume wangu?
Nimewaza kitu. Natakiwa niongeze wafanyakazi. Kwa sababu sasa hivi inaonekana kazi haziendi.
Basi vizuri. Basi hadi shoga yangu amekisifia, asema mume wake amekipenda. Vile kinaitwaje vile mume wangu?
Singeli.
Eh, singeli. Hamna mambo nyie, hadi singeli. Oh. Ah, upo hapo nje? Sawa basi, subiri nikufuate. Haya mdogo wangu. Kaa hapo hapo. Haya. Nakuja mume wangu.
Mgeni gani tena?
Utamuona na wewe basi wivu wako kila mtu ujue. Karibu mdogo wangu, hapa ndo nyumbani.
Asante dada.
Mbali?
Hamna hata sio mbali unajua.
Kweli. Unaonaje mazingira lakini?
Pazuri.
Asante shemeji yako. Ametengeneza tengenezea nini mambo kama unavyoyaona.
Ah, yani amejitahidi kwa kweli, kwa sababu sio wanaume wote wanaweza kufanya kama haya.
Asante.
Karibu sana.
Asante shemeji.
Mke wangu, nimepokea meseji hapa, kuna mgeni ambaye nikaonana naye.
Basi wewe mume wangu, hata kukaa nyumbani wewe huwezi.
Sio muda na kuona narudi.
Kweli? Basi mimi nakusubiri.
Ah, sawa.
Shemeji yako mzuri tu, anapenda kuzurura huyo.
Aya, basi dada, mimi mzigo nimepewa na mama nikuletee.
Oh. Sawa, asante.
Aya.
Sibi basi niingie ndani mara moja nakuja.
Ah.
Basi nimekuachia muda mwenyewe umepooza.
Amna. Nimekaa mpaka naanza kuzoea nyumba.
Siku uje ulale.
Wewe unafikiri nikuja kulala hapa mama atakubali? Hawezi kulala peke yake.
Ah, nikuge kinywaji gani mdogo wangu?
Ah, mimi ningeona hata usijisumbue dadangu, kwa sababu unajua nimekaa hapa muda na mama ameniambia niende chap nirudi chap.
Ah, sio kweli, hata maji kunitilia baraka.
Kweli nitakuja siku nyingine nije na mama tushinde, labda nitakula chochote utakachotaka.
Basi haya, ngoja nikusindikize.
Haya.
Ndio tuko hapa mdogo wangu, tunajanga maisha. Sawa mdogo wangu, basi wewe msalimie mama, kwangu ndo hapo. Basi siku nyingine tena uje, sio mpaka nikupigie simu.
Yaani hata usijali, mimi mgeni wako.
So unapakumbuka lakini au?
Eh, napakumbuka, mbona hata hapapotezi. Nikinyoosha tu na hii barabara, najua nimefika.
Haya, basi wai.
Haya, baki salama.
Haya mdogo wangu.
Madina. Madina.
Ndo mimi. Nikusaidie nini?
Inawezekana vipi nikukute kwa yule mama?
Unataka kujua? Sasa iko hivi, niko pale kwa yule mama kwa ajili ya kutengeneza kile ambacho ulikiharibu. Vipi?
Madina, kuanzia leo ukiniona hapa nyumbani au kwa yule mama, fanya kama unijui.
Omo. Sikiliza nikwambie, Unahisi labda nitakuharibia kwa mkewe? Ha? Sasa basi, kama unahisi hivyo, naweza kufanya hata sasa. Si unanielewa? Siku njema.
Karibu mama.
Asante mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba, mnaendeleaje hapa nyumbani?
Salama mama, vipi huko nyumbani?
Ah, si wazima, tunashukuru Mungu. Nimefurahi kukuona.
Naona leo umeamua kunitembelea binti yako.
Maana nilikuwa napita hapa, nitoka kwenye mihangaiko yangu, kwa sababu siku mbili hizi hatujaonana, nikaona sio mbaya nikupitie hapa nikusalimie, halafu mimi niondoke.
Umefanya la maana sana mama yangu, maana usingekuja mimi kesho nilikuwa nakuja huko huko.
Mke wa mtu huo natulia kwako. Haya, kuna nini tena?
Nakosaje majambo mwanao? Kama unavyonijua, likitoka hili linaingia hili, likiisha hili linaanza lingine.
Jambo gani hilo?
Ah, mama, kichwa changu hiki nahisi kitapasuka kabisa na mawazo. Mama, so muda mrefu unapoteza mtoto hivi hivi. Sielewi mama yangu, humu ndani sijui mauzauza, sijui ndio mimi mwenyewe tu mawenge yangu, sijui ndio wivu, yani mimi hata sielewi mama yangu. Mkweo ndio changamoto mama. Kuna siku nimemkuta jikoni na dada wa kazi mama, hata mionekano yao usoni ni wazi kuna kitu. Na nilipojaribu kumuuliza eti anatafuta sukari. Hivi mama, kweli itakuingia akilini? Nilikubali tu yaishe, mambo yasiwe mengi. Sasa sio hivyo mama, hili la leo ndio linanifanya nawaza siku za nyuma. Maana kuna siku dada nilimwagiza kinywaji, alinimwagia kwenye nguo. Kwa siku zile nilihisi ni bahati mbaya, ila ile siku na mpaka leo tunavyozungumza, naamini ile sio bahati mbaya, ilikuwa ni makusudi.
Pole sana Samira.
Asante.
Mimi ni mtu mzima na siwezi kuwa sababu au kuwa mchonganishi kwenye ndoa yako, kwa sababu hata mimi pia natamani uendelee kuwepo, uendelee kuitwa mke wa mtu, uendelee kuwa na heshima yako, lakini mume wako ana macho ya mamba.
Macho ya mamba kivipi mama?
Yanamaanisha ana macho ya juu juu, ana mambo mengi, kwa sababu ukiachana na msichana huyu, hata yule binti ambaye yuko nyumbani kwangu, maana hata siku ile alivyokuja nyumbani, walivyoonana na yule binti, kwa watu ambao hawafahamiani wasingekuwa vile. Kuna mshtuko fulani niliuona. Kwa hiyo wale kama sio watu ambao wanatakana, basi wanafahamiana kabla, kwa sababu ile hali kwa mtu ambaye humfahamu huwezi kuwa vile. Sasa basi, mwanangu, wewe usimhoji wala usimuulize, yaani hilo jambo fanya kama vile halijatokea wala hakuna kitu chochote kilichotokea. Mchunguze kwa umakini, na mimi nitamchunguza na yule binti wa nyumbani.
Hapo mama, kuna kitu ulichokiongea kimenigusa kabisa. Hata siku ile mimi mwenyewe nilishangaa sana ule mtazamo wao, ila hapo kwenye kuvumilia nisiulize, mimi mtoto wako Na huu wivu nilionao unavyonijua binti yako siwezi. Nimeshindwa kabisa kulala nala. Siku ile ile nilimuuliza.
Ulivyomuuliza alikujibu nini?
Atajibu nini sasa? Ila ulivyosema nimchunguze, hilo mama, inabidi niwe makini, maana nishafeli kwenye kutokumuuliza, ila hapa kwenye kumchunguza takuwa makini.
Basi fuatilia taratibu.
Nashukuru mama yangu, ujio wako kwangu ni faraja.
Justini.
Naam boss.
Nimekuita hapa, nimeongea na Msuma, kaniambia umekosa sehemu ya kuishi.
Ni kweli bosi wangu, mpaka sasa sina sehemu ya kuishi, japokuwa mwanzo nilikuwa sina sehemu ya kuishi na sikuwa na kazi. Pia cha kumshukuru Mungu umeweza kunipatia kazi. Natumaini kati ya siku mbili tatu hizi nitakuja kupata sehemu ya kuishi.
Sawa, kama niliweza kukusaidia kazi, basi hata sehemu ya kulala utalala na utaishi vizuri kabisa.
Kweli bosi wangu?
Sana tu.
Ah, shukuru sana.
Karibu sana.
Asante bosi wangu.
Mke wangu.
Be mume wangu.
Kuna jambo ambalo nataka nikwambie hapa leo.
Jambo gani hilo?
Yule kijana ambaye tumeweza kumsaidia kule kiwandani ana matatizo makubwa sana. Amekosa sehemu ya kuishi.
Amekosa sehemu ya kuishi ndivyo alivyokuambia au?
Yaani mpaka kukuambia wewe, ni amenifikishia.
Sawa. Wewe umeamua maamuzi gani?
Mke wangu mimi nimeamua kumsaidia. Tuishi sote hapa.
Nini? Hem, rudia. Unasemaje?
Mke wangu, ina maana hujanielewa nilichokuambia?
Yaani mume wangu, kwa nini uamue maamuzi peke yako bila kunishirikisha? Yeye amekwambia sawa, ana uhitaji wa kusaidiwa sehemu ya kuishi. Wewe kabla ya kuamua ilibidi unifate mimi tushirikiane mawazo. Kwani hakuna njia nyingine ya kumsaidia hata kumpangia huko mpaka uje kumweka hapa nyumbani?
Naomba nisikilize.
Sikusikilizi. Mimi najua kabisa wewe haunipendi. Unadanganya tu. Siku hizi umebadilika sana. Unafanya maamuzi peke yako bila kushirikishana. Ah, mimi naondoka bwana. Utajua mwenyewe. Unafanya maamuzi peke yako afu unataka nikusikilize?
Lakini mke wangu, yaani mfanya kazi kumsaidia tuishi naye.
Alo mama. Mamangu. Na mtihani mama. Kama kawaida mamangu. Si mume wangu amemchukua Onyango aje kuishi hapa nyumbani mama. Wewe unafikiri mimi nitafanyaje? Na unajua kabisa Onyango mimi hataki hata kuniacha. Nitafanyaje mama yangu? Ningemkataaje? Ningekataaje mimi? Huyu mwanaume atanielewa mama yangu? Hawezi kunielewa. Na huyo Onyango ni king'ang'anizi, king'ang'anizi, king'ang'anizi mama, hataki kabisa kukaa mbali na mimi. Aya, anapokuja kuishi hapa mimi nitafanyaje? Nitafanyaje mama? We fikiria hapo mwenyewe. Nimejitahidi. Nimemwambia Onyango akae mbali na mume wangu. Nimemwambia hataki. Hanielewi, amekataa kabisa. Mume wangu hajui chochote. Yaani mpaka sasa hivi hajashtuka kabisa na hakuna mtu yoyote mama aliyenisikia. Hapa yenyewe nimetoka nje ya nyumba. Basi sawa. Nimekuelewa. Asante mama yangu. Aya.
Asante Mungu kwa hii siri ambayo mwanamke kahaba huumia.
Samira, unioni mgeni nimefika hapa? Njoo nipokee basi mamangu.
Justin, karibu sana.
Asante.
Mke wangu, pokea basi begi. Justin, samahani sana. Sijua wakati mwingine wanawake. Karibu kukaa.